Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan haitakuwa tayari kuona mtumishi au mwananchi yoyote anaonewa, ananyanyaswa au ananyimwa haki zake za msingi. Hiki ni kipindi ambacho kila mmoja wetu ni lazima awe makini sana, pengine kuliko wakati wowote. Niwaombe sana, kila mmoja wetu kwenye eneo lake awe makini katika utendaji wake kwa namna ile ile aliyotuagiza Mheshimiwa Rais, kuwajibika na kero za wananchi wanapokuja katika maeneo yetu, kila mmoja awajibike. Sitegemei nipite kwenye halmashauri yoyote, kwenye wizara yoyote, iwe ni mimi au wasaidizi wangu, naibu waziri, katibu mkuu utumishi, naibu katibu mkuu, wakurugenzi utumishi ambao wanawajibika kwetu, tukakuta mlolongo wa watumishi wamekaa bila kuhudumiwa katika maeneo yetu. Tunahudumia watumishi, tuhakikishe kwa namna ile ile tuwahudumie wananchi katika maeneo yetu. Na kutokana na hili, nimeamua kuanzisha mtandao ambao tutauzindua hivi karibuni utakaojulikana kama Sema na Waziri wa Utumishi. Sema na Waziri wa Utumishi. Dhamira yetu ni kwamba mtumishi yoyote popote anapokuwa aweze kuniletea malalamiko yake katika eneo lake. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kuona nikiwa ofisini, nikiwa safarini, nikiwa nyumbani, ninaona mtumishi wa Mtwara ameniandikia kuhusu malalamiko yake, kuhusu utendaji kwenye wizara fulani, unyanyasaji au utendaji wa kazi kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo nitakuwa naona na nitajua kila siku nimepokea malalamiko mangapi na mangapi yametatuliwa. Kwa mwezi tumepokea malalamiko mangapi utumishi na mangapi tumeweza kuyatatua.
Na tunafahamu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan siku zote ameendelea kusisitiza kwamba anahitaji kuona productivity, matokeo ya sisi watumishi katika sehemu zetu. Na ili matokeo katika sehemu zetu yaonekane, ni lazima sisi viongozi wa rasilimali watu tuwe na ufanisi unaotakiwa wa kuwasimamia watumishi katika maeneo yetu. Kwa hivyo tunaomba sana tuhakikishe tunakwenda kuongeza nguvu katika eneo la usimamizi na kuhakikisha kila mtumishi katika eneo lake anatoa huduma ipasavyo.